Television, the City Station.
Musa Idi au jina jingine Msangi, ana umri wa miaka 38, ni mfanyabiashara na mkazi wa kijiji cha Muungano. Akitokea Muheza kuelekea nyumbani kwake eneo la Muungano, alivamiwa na majambazi watatu wakiwa na silaha aina ya shotgun ambayo imetengenezwa kienyeji, pamoja panga, nondo na kisu. Na hao majambazi walifanikiwa kumpora shilingi 700,000 mfanyabiashara huyo. Na wakati uporaji huo ukiendelea, mfanyabiashara aliweza kukurupuka na kuwakimbia, na baadaye alitoa taarifa polisi kwa njia ya simu, na gari la polisi ambalo lilikuwa doria maeneo ambayo sio mbali sana liliwahi eneo la tukio, na wakati wakiwa kwenye doria hiyo kwa ajili ya kufuatilia tukio walifanikiwa kukutana na hao majambazi ambao walikuwa kwenye pikipiki wakiwa watatu, na walivyobaini kwamba gari la polisi linawafuata au walihisi tu kwamba kwa vyote vile watakamatwa, mmoja aliruka kwenye hiyo pikipiki na kujaribu kukimbia porini. Na wale wengine wawili waliendelea kukimbia na hiyo pikipiki. Kwa hiyo askari walishuka kwenye gari na kuanza kumfukuza yule mmoja, na walifanikiwa baadaye wakati anakimbia sasa vichakani walifanikiwa kumdhibiti, lakini kabla hawajamdhibiti alianza kurusha risasi. Na askari kwa umahiri waliweza kujibu na walifanikiwa kumpiga risasi kwenye mkono na sehemu zingine za mwili, na baadaye kutokana na majeraha makubwa aliyopata alifariki dunia. Nitoe wito tu kwa wananchi wa Tanga kwamba waendelee kutupa taarifa za wale wote ambao wanahisi kwamba wanaweza kuwa ni tishio la amani kwenye maeneo yao ili tuweze kukabiliana nao mapema. Tarehe 12 mpaka tarehe 24 mwezi huu kumefanyika misako mbalimbali na tumefanikiwa kukamata gongo au pombe haramu lita 40 na watuhumiwa wawili. Mtuhumiwa wa kwanza ni Ahadi Simon ambaye alikamatwa na lita 20 na mwingine ni Salum Magongo ambaye amekamatwa na lita 20 pia.
Sasa Tanga TV ipo kiganjani mwako kupitia simu yako ya mkononi. Unaweza kupata matukio mbalimbali ya ndani na nje ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya, subscribe YouTube channel yetu Tanga TV Online, lakini pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.